Nimesoma kitabu cha Biblia Takatifu leo asubuhi, Yoshua bin Sira, ule mstari wa 16-30 inasema, sura ya 30 16 inasema, hakuna utajiri ulio bora kuliko afya ya mwili na hakuna furaha iliyo bora kuliko furaha moyoni. Tukiangalia Tanzania leo hii, tumewekwa wapi kwenye happiness index? Tumewekwa pamoja na Yemen na Syria na Burundi, tumeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156. Sasa lazima tutoke tufikiri kwamba kwa nini hatuna furaha moyoni kwenye mambo ya ustawi, kwenye afya zetu, na tukiangalia Watanzania ni wagonjwa kiasi gani kwenye utafiti, wataalamu wetu tunawasaidia kiasi gani? Kama huyu ni daktari, unamwezesha namna gani? On call allowance, risk allowance, huduma nyinginezo ambazo hawazipati madaktari wetu, wakaconcentrate kwenye kutibu tu na masomo yao ya sayansi yalivyo magumu. Lakini unakuta daktari wetu huyu anafuga kuku, daktari wetu huyu anabaa, daktari wetu huyu anaenda kutafuta income nyingine. Namna gani tunawaheshimu madaktari wetu? Kwa mfano, daktari ana kitambulisho chake, akipita polisi anamsimamisha, umeongeza spidi, amwambie ninawahi kwenda kutibu, polisi anamwachia. Huwezi ukamweka daktari kwenye kundi moja na walevi. You cannot do this thing with due respect. Kwa hivyo lazima tufikiri kwa mapana namna gani tunawapa incentives madaktari wetu waweze wakafanya research. Wizara yako inatuonyesha tuna upungufu wa wataalamu zaidi ya 50% ya wataalamu katika sekta ya afya, wauguzi, manesi, madaktari wenyewe, madaktari bingwa na kwingineko. Namna gani tunafanya in training na out training?